Nywele ni taji ambalo humzidishia mwanamke kujiamini na hata humpa urembo wake wa asili. Utakapopata changamoto huweza hata kuleta tatizo la kisaikolojia. Katikati ya hili tumekuja na msichana ambaye hutengeneza bidhaa ambazo hutumika Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na hata Uingereza. Ni nani jasiri wetu kwa siku ya leo? Mimi ni Hadija Halifa, karibu.
Kwani wakati naanza nilimshirikisha sana mama yangu pamoja na dadangu, na wakaniambia wakati unaanza sio wote watakaokubali na sio wote watakaokataa. Kwa hiyo feedback zote nilipokea. Nilipokea feedback nzuri na feedback mbaya. Nilijaribu sana feedback mbaya kuzifanyia kazi ili mafuta yangu yawe ni mafuta bora na yanayokubalika kwa kila mtu.
Waswahili hunena uhondo wa ngoma wingie ucheze. Wacha na mimi nijaribu bidhaa hii ya msichana huyu jasiri. Twende kazi. Wakati unatengeneza bidhaa, kuna wakati inabidi urudi tena kwenye formula kwa sababu saa nyingine bidhaa inaleta changamoto. Ulihisi hapo kukata tamaa au
Hapana, kwa sababu wakati najifunza ilinibidi niingie sehemu tofauti tofauti ikiwemo Google pamoja na YouTube. Na wakati naanza mafuta ambayo natumia niligundua kabisa kama kuna coconut na olive havipatani. Hivi vitu ukichanganya pamoja inakuwa ni kama mafuta na maji, kimoja lazima kiende juu. Ilifikia wakati kuna baadhi ya wateja ukiwapa wanakuambia mafuta yako yanajikata, sisi hatutaki. Ina maana inabidi ufumue chupa zote za mafuta urudishe jikoni, ufanye upya ili uone yatajikata tena ama yatakuwa sawa.
hayo maoni ya wateja yalikukatisha tamaa?
Hapana, maoni ya wateja hayakunikatisha tamaa. Kwani wakati naanza nilijiamini kuwa mimi ni msichana jasiri, naweza nikapambana na changamoto zote. Wakati natengeneza yule anayechapisha alikosea. Kwenye Castro instead aweke R akaweka L. Niliona lakini chupa 100 zilikuwa tayari. So ilinitia ngumu mimi kumrudishia yule apate hasara. Nikaona ni kitu cha kawaida kwa sababu Watanzania wengi tuna R na L tunashindwa kutofautisha. Nilipost kwenye status yangu, lakini mtu mmoja ama mteja mmoja ambaye kiukweli hajawahi kuniunga aliniuliza, hivyo vitu umefanyiwa bure ama umetengenezewa bure? Ni kitu kilinikatisha tamaa.
Naziona nywele zangu zinang'ara na kupendeza. Nakushukuru.
Asante sana.
Dida, wajina wangu, nikwambie tu umefanikiwa kutatua changamoto kubwa ya wanawake hapa barani Afrika.
Asante.
Kwa sababu nywele ni taji la mwanamke na linamuongezea kujiamini. Kuwepo kwa bidhaa hii kumetoa fursa ya ajira kwa wasichana wengine wanapokuwa katika muda wao wa ziada.
Niliamua kuwa agent wa Dida kwa sababu nilianza kuyatumia mafuta nikayapenda. So huwa mimi hapa nachukua kwa jumla and then nasambaza kwa rejareja kwa wakazi wa Tanga tu.
Katika kila bidhaa ambazo zinazotokea, yani kila mtu akiamua kufanya bidhaa tofauti tofauti, lazima kutakuwa na changamoto na kuna ile kitu kukata tamaa. Lakini mimi nilimshauri nikamwambia no, kwa sababu wewe sasa hivi umeamua kuanza, unaweza kufika mbali zaidi ya hapa. Kwa nini tusikusupport? Kwa nini tusifanye kazi na wewe? Kwa hiyo siku zote namshauri asikate tamaa na atafika mbali zaidi.
Taswira ya Dida unaiona kama ni msichana wa aina gani miaka 5 mbele?
Kwanza mama bora, alafu pili itakuwa ni mjasiriamali ambaye tayari kashajiendeleza zaidi na zaidi, kwa sababu kila siku namshauri asije kuacha kazi. Siku hizi watu bila kazi maisha hayaendi.
Sio kwenye masuala ya ngozi, kwa sababu Watanzania wengi ama Waafrika wengi wamekuwa na changamoto ya nywele mpaka kuamua kutia dawa kwenye nywele zao. Lakini mimi nikaamua kutengeneza kitu ambacho kila mtu atatumia, atapenda nywele zake. Ngozi ikipata kitu kipya chochote lazima ireact. Kwa hiyo nikajiepusha na hiyo lawama. Katika kila nyumba 5 natamani walau kila nyumba 4 kuwe na wateja wanaotumia mafuta yangu. Na katika kila saloni 10 basi natamani walau saloni 6 nipate wateja watakaotumia mafuta yangu.
Usijali, katika hatua hii uliofikia umeshafanikiwa, na asante sana kwa kunipa hii zawadi. Katika harakati za mafanikio utakutana na maoni hasi na chanya. Hakikisha unapigania yale maoni hasi kwa sababu yenyewe ndio yanaweza kukufikisha katika kilele cha mafanikio. Mimi ni Hadija Halifa na mwenzangu ni nani?
Khadija Sultan.
Kwa pamoja tunasema
Twende tukauze bidhaa.